Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Asante Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo. Ni ukweli usiopingika, uchumi wa bluu sasa umepiga hatua kubwa kutokana na uthubutu wako wa kuwekeza fedha nyingi katika ujenzi wa meli. Mtazamaji, ngoja nikukumbushe, hii ni Juni 17 mwaka huu 2021. Rais wetu mpendwa, mama wa vitendo Samia Suluhu Hassan alishuhudia utilianaji saini mikataba ya ujenzi na ukarabati wa meli kubwa katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Bahari ya Hindi. Mikataba hii ina thamani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 438 ambayo inakwenda kujenga meli kubwa za kisasa ikiwemo ukarabati wa meli ya MV Umoja ambayo itakuwa ikibeba mabehewa ya mizigo kutoka Tanzania kwenda Port Bell nchini Uganda. Sasa mtazamaji, kutokana na hatua hii kubwa ya Rais Samia Suluhu Hassan, matokeo yameanza kuonekana. Hivi unakumbuka chuo cha bahari cha DMI kilichopo jijini Dar es Salaam ambacho kinatoa mafunzo ya ubaharia na masuala yote ya utaalamu kuhusu mambo ya bahari? Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1978 na aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara baada ya kuvunjika iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uwekezaji huu mkubwa wa Rais Samia zaidi ya bilioni 400 katika uchumi wa bluu. Je, wadau wanasemaje? Mkuu wa chuo cha bahari DMI Dr. Eric Masami amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huo.
Sisi kama Chuo cha Bahari Dar es Salaam tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji mkubwa ambao amefanya katika sekta hii ya usafiri wa maji. Kwa hiyo sisi tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza majukumu yetu ya uzalishaji wa rasilimali watu, ya kufanya tafiti, ya kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta hii ya bahari.
Makamu mkuu wa chuo hicho naye hayupo mbali kuhusu kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Katika uongozi wa Rais Samia, ninayo matumaini makubwa ya hiki chuo atakielewa na atakisaidia. Na sisi tunamwahidi Rais kumpatia msaada wowote ule, hasa katika miradi yake anayowekeza. Anatoa mapesa mengi kwa ajili ya kuwekeza katika sekta ya bahari. Sisi tutampa support ya kumpatia watumishi wenye weledi stahiki ili kusudi pesa anayoiwekeza iweze kuwa na tija.
Chuo hiki kinatoa mafunzo kwa vitendo, mtazamaji, tangu mwaka 1978. Tumeweza kushuhudia mafunzo yanavyofanyika ikiwemo namna ya kuogelea na uokoaji.
Hizi kozi tunazofundisha, kwa mfano hawa vijana wanaoogelea hawa, ni kwamba hawa vijana wanajitayarisha kuingia melini, kwa sababu kuna kozi muhimu ambazo lazima wachukue kabla ya kuingia melini. Kwa hiyo lazima vijana hawa wafundishwe mambo yote ya mule, watakapoingia kule waweze kupambana nayo.
Wanapokea kwa vizuri zaidi, ni wasikivu, actually ni wasikivu na wanapata faida kwa sababu wakitoka hapo wanakwenda mbali na wanafanikiwa na wanaipendelea kazi yao. Na nakumbuka mwaka fulani kulitokea MV Bukoba walifariki. Sijisifu, lakini most ya watu ambao wameokoka wale waliochukua mafunzo kwetu.
DMI oye!
Cha kumwambia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba Tunampongeza kwa kazi yake nzuri anayoifanya, lakini pia kwa kuona uchumi wa bluu ni una faida.
Nahamasisha wanawake wenzangu wasikate tamaa na wasione kwamba hii kazi ni ya wanaume tu. Hapana, hata wanawake nao wanaweza. Kwa hiyo nahamasisha wasikate tamaa na yani wajipe moyo kwamba nao nini wanaweza. Hata mama yetu Samia naye watu walisema hawezi kuwa rais, lakini mpaka sasa hivi ameweza na Tanzania yetu inaendelea.
Mafunzo haya ni mafunzo mazuri na pia tunapata nafasi ya kufanya practical na pia masomo ya kichuo pia darasani.
Tanzania mpya!
Asante Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utakuwa chachu kubwa ya ukuaji wa uchumi katika taifa letu la Tanzania na kuhamasisha vijana wa Kitanzania kulitumikia taifa lao katika masuala ya bahari.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.